Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua chaneli yangu YouTube. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho yangu kwenye YouTube, jina la channel yangu ya YouTube inaitwa Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau subscribe. Basi Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba maisha yako ya kesho yanategemea maisha yako ya leo. Maisha yako ya kesho yanategemea maisha yako ya leo. Kama wanadamu, mara nyingi tunawaza sana juu ya maisha yetu ya baadaye. Tunajiuliza maswali mengi kwamba maisha yetu ya baadaye yatakuwaje. Tunajiuliza maswali mengi kwamba maisha yetu ya uzeeni yatakuwaje? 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 Kesho yetu inategemea leo tunafanya nini. Maisha yetu ya baadaye yanategemea kwamba leo tunaishije. Leo na kesho huwezi ukatenganisha. Maisha yako ya leo huwezi ukatenganisha na maisha yako ya baadaye. Maisha yako ya kesho yanategemea maisha yako ya leo. Kesho yetu inatengenezwa na leo. Kesho yetu inatengenezwa na leo. Huwezi ukawa unaishi maisha ambayo hayaeleweki leo alafu kategemea kwamba baadaye utaishi maisha mazuri. Huwezi kuwa unatumia muda wako ovyo leo ukategemea kwamba maisha yako baadaye yatakuwa mazuri. Huwezi kuwa wewe ni mtu ambaye haujapangilia mambo yako leo alafu kategemea kwamba maisha yako ya kesho yatakuwa mazuri. Haiwezekani. Haiwezekani. Na ndio maana siku zote huwa nazungumza kwa habari ya vijana. Na nimeposti kwenye baadhi ya mafundisho ambayo nimeposti kwamba usicheze na ujana. Usicheze na ujana kwa sababu ujana ni malighafi ya uzeeni. Jinsi utakavyoishi uzeeni itategemea kipindi ulipokuwa kijana uliishi namna gani. Lakini tumekuwa na changamoto, vijana wengi wanapoteza muda, vijana wengi hawapangilii mambo yao tangu wakiwa vijana. Na wakati mwingine unafikiri kwamba wataendelea kuwa vijana hivyo hivyo. Kumbuka jinsi siku zinavyozidi na ndivyo ambavyo uzee unazidi kukaribia. Ndivyo ambavyo uzee unazidi kukaribia. Kwa maisha yetu ya uzeeni yanategemea maisha yetu ya ujana. Wakati wa ujana wewe uliishi namna gani? Usitegemee kwamba wakati wa ujana kama ukuweka mambo yako sawa, uzeeni utakuwa mambo yako yatakuwa sawa. Hivi vitu vyote viwili vinategemeana. Maisha yako ya leo ni rasilimali, ni malighafi ya maisha yako ya kesho. Mathayo 6:34. Mathayo 6:34. Mathayo 6:34 inasema, basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi kwamba basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Nini alichokuwa anataka kumaanisha Yesu hapa? Alichokuwa anataka kumaanisha Yesu hapa kwamba unachotakiwa kukiangalia sana ni maisha yako ya leo. Madam leo utapangilia mambo yako vizuri, madam leo utatumia muda wako vizuri, madam leo utaiweka vizuri, kesho yako itakaa vizuri katika jina la Yesu. Kesho akasema msisumbukie kesho. Msisumbukie kesho. Kumbuka Mungu mwenyewe ni niko ambaye niko. Mungu anaangalia leo. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba hii ni siku ambayo Bwana ameifanya, nami nitaifurahia na kuishangilia katika jina la Yesu, nitaifurahia na kuishangilia. Mungu anaangalia leo. Hakuna namna ambavyo unaweza kutenganisha maisha yako ya leo na maisha yako ya kesho. Hakuna namna ambavyo utatenganisha maisha yako ya kesho na maisha yako ya leo. Hivi vitu viwili vinategemeana. Vinategemeana. Kwa hiyo Yesu akamwambia kwamba msisumbukie kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Itajisumbukia yenyewe. Do your best today. Itumie leo vizuri. Ishi maisha vizuri leo. Pangilia maisha yako vizuri leo. Kesho itakaa vizuri kwa sababu leo umeipangilia vizuri. Muda unaopoteza leo hakuna namna ambavyo unaweza kufidia. Muda unaopoteza leo hakuna namna ambavyo unaweza kufidia. Hakuna namna ambavyo unaweza kufidia. Muda wetu tulionao ni kama mto wa maji ambao maji yakipita yamekwisha pita, hakuna namna ambavyo yatarudi nyuma. Hakuna namna ambavyo yatarudi nyuma. Wapo vijana wengi ambao wanapoteza muda. Wapo vijana wengi wenye nguvu ambao hawatumii nguvu zao katika kufanya vitu vya msingi, wakifikiri kwamba hizo nguvu walizonazo watakuwa nazo moja kwa moja. Kumbuka jinsi muda unavyozidi kwenda na ndivyo ambavyo uzee unavyokaribia. Tunachotakiwa ni kucheza na muda. Tunachotakiwa ni kucheza na muda. Hatuna muda wa kupoteza. Maisha tuliyo nayo ni mafupi. Lazima tuitumie leo vizuri. Lazima tuishi maisha mazuri leo ili kesho yetu iweze kuwa vizuri. Kesho yetu iweze kuwa vizuri. Hakuna sababu ya kuhofia sana habari ya kesho kama leo tunaitumia vizuri. Hakuna sababu ya kuhofia sana maisha yetu ya kesho kama maisha yetu ya leo tumeyapangilia vizuri. Tumetumia muda wetu vizuri, tumetumia nguvu zetu vizuri, tumetumia ujazi akili tulizonazo vizuri, tumetumia vitu vyetu vizuri. Hakuna sababu ya kuhofia kesho. Hakuna sababu ya kuhofia kesho. Sasa mara nyingi tunajisahau, mara nyingi tunajisahau tukifikiri kwamba kama we ni kijana unajisahau ukafikiri kwamba utaendelea kuwa kijana. We kama we una nguvu sasa unajisahau ukifikiri kwamba utaendelea kuwa na nguvu. Utaendelea kuwa na nguvu. Kila kitu ulichonacho leo kitumie vizuri. Muda ulio nao utumie vizuri. Nguvu ulizo nazo zitumie vizuri leo. Ndicho kitakachoamua kesho yako iwe namna gani. Ndicho kitakachoamua maisha yako ya kesho yawe namna gani. Yawe namna gani. Usidanganyike, kama usipoitumia vizuri leo, kesho yako itakuwa mbaya tu. Kama usipopangilia mambo yako mazuri leo, maisha yako ya baadaye yatakuwa mabaya tu. Kama usipoweka mambo yako mazuri leo, usitarajie kwamba kesho maisha yako ya kesho yatakuwa mazuri. Usitarajie hivyo. Usitarajie hivyo. Kuifurahia kesho kunategemea leo unafanya nini. Kuifurahia kesho kunategemea leo unafanya nini. Unafanya nini? Kama wewe ni kijana, tumia muda wako wa leo vizuri. Kama wewe ni kijana, pangilia maisha yako kuanzia sasa hivi. Kuanzia sasa hivi. Usije ukafikiri kwamba una muda wa kutosha wa kupoteza. Hauna muda wa kupoteza. Tumia muda wako vizuri. Tumia rasilimali zako vizuri. Tumia kila kitu vizuri. Ndivyo utakapofanya hivyo, ndivyo ambavyo unakuwa unatengeneza maisha yako ya baadaye. Ndivyo ambavyo unakuwa unaijenga kesho yako. Ndivyo ambavyo utakuwa unaijenga kesho yako. Maandalizi ya kesho ni leo. Maandalizi ya kesho ni leo. Maandalizi ya maisha yako ya baadaye ni leo. Maandalizi ya maisha yako ya baadaye ni leo. Muda ukipita umepita, hakuna namna ambavyo unaweza kufidia. Tumia muda wako vizuri. Pangilia mambo yako vizuri. Fanya kwa kadri ya uwezo wako leo. Fanya kwa kadri ya uwezo wako leo. Kesho itakuwa vizuri. Maisha yako ya baadaye yatakaa vizuri. Yesu akasema msisumbukie kesho, aiangalie leo. Msisumbukie kesho. Kwa lugha nyingine manake usianze kutafakari sana kwamba maisha yangu ya baadaye yatakuwaje kweje, maisha yangu ya uzeeni yatakuwaje kweje. Unachotakiwa kufanya ni kutumia vizuri muda wako leo, ni kuishi maisha kama ambavyo unatakiwa kuishi leo. Pangilia mambo yako vizuri leo. Leo, alafu kesho itakaa vizuri katika jina la Yesu. Leo ni malighafi ya kesho yako. Leo ni malighafi ya kesho yako. Ya kesho yako. Kuna watu ambao wanatarajia kuwa na maisha mazuri baadaye, wakati leo hawajapangilia mambo yako vizuri. Wanapoteza muda wao, wanapoteza rasilimali, kila kitu ambacho Mungu anapitisha kwenye mikono yao, wenyewe wanakitumia vibaya, wakifikiri kwamba hiyo neema itaendelea kuwepo. Kumbuka Mungu anaangalia pia muda wetu, anataka tuutumie vizuri. Na ndio maana akasema kwamba enendeni kwa hekima mbele ya wao wasioamini, mkiukomboa wakati. Mungu anatutaka tutumie leo vizuri. Mungu anataka tuishi, tupangilie maisha yetu leo. Mungu anataka tufanye kwa kadri ya uwezo wetu kwenye maisha yetu leo, alafu kesho maisha yetu ya kesho yatakaa vizuri, kwa sababu leo tumeishi jinsi tumepangilia mambo yetu. Tumepangilia mambo yetu. Tumepangilia mambo yetu. Tunahitaji kucheza na muda.
Tunahitaji kucheza na muda. Kama wewe ni kijana, anza kupangilia mambo yako kuanzia sasa. Anza kutumia muda wako vizuri kuanzia sasa. Anza kutumia rasilimali ambazo Mungu anazipitisha mikononi mwako vizuri kuanzia sasa. Na ndivyo ambavyo utakuwa unatengeneza maisha yako ya baadaye. Chochote unachofanya kizuri leo ni investment ya maisha yako ya baadaye, ni uwekezaji wa maisha yako ya baadaye. Do at your best today. Fanya kwa kadri ya uwezo wako leo. Fanya kwa kadri ya uwezo wako leo. Huna sababu, narudia tena, hatuna sababu ya kuhofia sana kesho itakuwaje kama maisha yetu ya leo tumeyapangilia vizuri, kama maisha yetu ya leo tumefanya kwa kadri ya Mungu alivyotujalia, kwa kadri ya uwezo ambao Mungu ametujalia, lazima kesho yetu itakaa vizuri. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, maisha yako ya kesho yanategemea maisha yako ya leo. Kama maisha yako ya leo hayaeleweki, ujue kwamba hata maisha yako ya kesho yatakuwa hayaeleweki. Hatakuwa hayaeleweki. Kama leo hujapangilia mambo yako vizuri, usije ukatarajia kwamba maisha yako ya kesho yatakuwa mazuri. Maisha yako ya kesho yanategemea leo, yanategemea maisha yako ya leo. Usidanganyike. Kama hujapangilia maisha yako leo, kama hujapangilia maisha yako leo, usitegemee kwamba maisha yako ya baadaye yatakuwa mazuri. Usitegemee kwamba maisha yako ya baadaye yatakuwa mazuri. Roho Mtakatifu akusaidie kutumia, kuishi, kutumia na kuishi maisha yako mazuri leo, ili kesho yako ikae vizuri, ili maisha yako ya baadaye yakae vizuri, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Ili kuweza kuendelea kusikiliza mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.